Yaani hii haijaisha mpaka iishe. Yaani yule mganga ananichukulia mimi boya, ananichukulia mimi kiante, kiazi. Sasa hii haijaisha mpaka iishe. Tutaonana. Yaani kwa gharama yoyote niko radhi ninunue pembe la uchawi, lakini kumkomesha mganga haiwezekani. Mme wangu amgeuze kuwa mgomba kama sehemu ya maonyesho. Sasa taenda kunitambua hapa. Cha kufanya ni kwenda kwa rafiki yake na mme wangu akanipatie kiasi cha fedha nile sahani moja na huyu mganga. Hakuna mbwai wala mbwai hapa, kitaumana tu.
Umefuata nini katika hichi kilinge? Humoto, tulikufukuza hatutaki kukuona. Umekuja kufanya nini katika hichi kilinge? Na huyo ni nani?
Yaani mkuu, hata mimi nashangaa kamefuata nini haka? Au maisha mjini yamemshinda? Unashangaa? Unamshangaa nani? Sura yako ilivyokuwa ngumu kama kidaka kilichooza. Mshenzi wewe, acha kunkadiria Fatuma. Hii kasri mimi nakuja masaa 24 na hakuna mtu wote wa kuniwekea pingamizi. Jamani, we nawe shoga umezidi. Kazi ya umbea, umbea tu umekujaa. Ungeacha ahojiwe na mkuu tujue nini alichofuata. Heti na wewe heti hata mimi nashangaa kafuata nini? Watu wote kwenye kasi tumenyamaza, ila wewe ndio shobo. Haya sasa, una sura iliyokomaa kama kidaka kilichooza. Hiyo mimi nimeipenda hiyo. Aileen, ushaanza kunkadiria na wewe. Ushaanza kuniingilia kwenye mambo yangu kwamba mimi nina sura ngumu kama kidaka kilichooza. Yaani hapa kwenye kasri mnatafuta mimi nimwage damu. Nataka nimwage damu mtu sasa hivi. Endelea na kumsapoti huyu mjinga. Nageuza kasri inakuwa Sodoma na Gomora. Nitamfanya mtu tukio la kinyangi ndo hapa. He, we bibi, unatutisha. Afu acha kuongea ujinga. Mimi nakuzumu tu muda wote. Hujui Humoto aliacha mwanamke katika hii kasri? Hujui mimi ni mke wake? Unaongea ushenzi mbele yangu, heti amefuata nini? Ndio maana umepewa jibu moja linalokutosheleza. Yaani linakutosheleza na hiyo sura yako iliyokomaa kama magimbi ya Arusha. Muone pale, mbibi mzima tu, kazi ya umbea, kuoga. Hichi kilinge cha uchawi au kilinge cha mapenzi? Hii kasiri mbona ina mademu warembo namna hii? Mapiskali. Ah, nilichelewa wapi? Haki ya Mungu tena Amani nakwambia. Mimi hapa tayari nishafika. Amani. Ah, Amani umenifanyia connection kubwa. Sasa kasiri acha nichangamshe, naona imepoa poa. Acha sasa nichangamshe. Acha kwanza kuchangamka. Oya ndui, huko sasa utapotea kabisa. Unataka kuanzisha vibe katika hichi kilinge, kuna sheria zake humu. Halafu huyu mkuu isitoshe ana paniki haraka. Ukifanya kitu asichokihitaji anaweza kugeuze aidha uwe kuku au kinyesi. Amani, mi hayo mambo mi sihusikani nayo. Mimi ninachotaka ni kufurahisha kilinge, ni kuhakikisha kwamba mgeni aliyekuja na vibe. Au hutaki rafiki yangu? Aniache bwana mimi.
Pumbavu nyie kabisa, nya ya mwisho. Mnakuja kuleta umaraya katika hii kathiri. Mnajua ni damu za watu wangapi zilizoweza kumwagika mpaka kathiri hii kutengemaa mpaka leo? Mnakuja kuanzisha dibeti za umalaya katika kathiri. Aise, nitamfanya mtu kitu kibaya iwe mfano kwa wenzake. Sihitaji umalaya. Nyie wanawake mnawashwa, mnawashwa, vishimo vyenu vinawawasha. Washenzi nyie, mnakuja kuleta malumbano katika kathiri. Halafu Humoto, nilishakufukuza katika kathiri, sihitaji kukuona juu ya utovu wa nidhamu ulioweza kufanya. Umefuata nini leo hapa? Na huyu mgeni wako ulokuja naye mwambie aache kuongea nya ya mwisho, nitamfanya kitu kibaya. Aise, punguza mdomo wako mrefu kama kiko.
Hii ni hali ya kuchangamsha kilinge, sababu mimi nimekuja nimekuta kilinge kimepoa, malumbano yamezidi. Sasa nataka kuchangamsha kilinge mkuu, na mimi ndio mgeni wenu mpya kuanzia sasa. Na huyu bwana Humoto ni rafiki yangu tangu kipindi cha utoto, na tumesoma shule moja, na leo hii tumekutana katika kazi moja. Halafu mimi pia mtu wa kazi, na achaje kazi?
Aisee, maisha mtaani amewashinda sasa. Mmeamua kuja tena kujiunga katika kilinge cha wachawi. Aisee, haya, unakaribishwa, you are welcome. Lakini sasa masharti yake utayaweza?
Sasa usijali, mimi kuhusu masharti sitavunja hata sharti moja. Kuanzia sasa nakula kiapo. Mimi Ndui Hasani Pau na hapa kwamba nimekuja kujiunga katika hichi kiringe cha ushirikina cha uchawi wa wachawi, kuloga na kuloga. Cha kwanza nitahakikisha nalinda mali za serikali na umma. Nitahakikisha kwamba nalinda majengo ya shule na misingi yake. Nitahakikisha kwamba mademu hapa katika kasiri yote wananipenda mimi. Nitahakikisha kwamba mkuu namaliza na mfyekelea mbali na miliki kasiri. Hicho ndicho kiapo changu mimi. Kwa hiyo usiwaze mkuu, hicho ndio kiapo changu cha kilinge cha uchawi. He, jamani, kasiri imeingiliwa. Huyu naye katoka wapi? Mbona hicho kiapo alichopiga ni kiapo cha serikalini kabisa na sio kiapo chetu sisi wachawi. Na mbona kama akili zake haziko timamu na ni handsome kweli? Heti katoka wapi huyu Emi? Hata mimi mwenyewe sifahamu. Na huyu mtu mbona anaonekana muda mwingine akili yake iko sawa, lakini mbona muda mwingine tena akili inaonekana kama haipo sawa kabisa. Yaani hichi kiapo alichopiga kama cha serikalini, lakini hata serikalini kwenyewe kiapo kama hichi sidhani kama kipo. Yaani kiufupi kiapo hichi hakieleweki. Halafu na kingine nachoona kitamgharimu maisha yake ni swala la kusema apewe nguvu alafu amuue mkuu, amiliki kasiri. Huoni hicho kitu alichokiongea, kavuka mipaka mpaka kwa mkuu. Na kingine anaongea kwamba anamiliki wasichana wote katika hichi kiringe. Kiufupi mimi kweli nimetokea kweli kumpenda hivyo hivyo, lakini achunge maneno mkuu asije akamfanya kitu kibaya, sababu mkuu mimi namjua ni mkatili mkubwa. Tusubiri tu maamuzi kutoka kwa mkuu itakuwaje. Acha nikumalizie viherehere wakubwa nyie msiojua kuoga, mnaochambia bunzi, washenzi wakubwa kabisa nyinyi. Mlikuwa mnamsifu, sasa mnaona mnamsifu mtu msiyemjua. Eti oh, umoto katuletea mgeni, mgeni handsome ya nyoko. Sasa mmeletewa chizi katika kahiri. Na mimi kwa sababu mlinitukana mara ya kwanza, na hakikisha nawakomesha katika hii kahiri. Huyu huyu chizi aliyekuja nitamtumia kwa matumizi yangu kuhakikisha mnakoma, kwa sababu mimi nyie hamnishindi kwa nguvu, kwa uchawi wa aina yoyote. Kwa hiyo huyu chizi nitamcontrol mimi, washenzi wakubwa nyinyi. He, muone kaona sasa kinywa kitatoa harufu, kaamua sasa kuzungumza ili kisitoe harufu. Mshenzi mmoja wewe, takataka. Yaani mbibi wa 90 anataka kubishana na watoto wa 2000, utatuweza? Mtu mwenyewe hata nguo zako za ndani zinakushinda tu kufua. Yaani kazi tu ya kunuka uchawi. Yaani mbibi mzima, yaani kunuka uchawi tu, kuoga. Muone pale una sura ya zamani, sura ya 1760. Hatuwezi tukabishana na wewe, mpumbavu wa hakiri, ambaye mtu huwezi kufikiria hata kitu hata kimoja. Hata wanaume wenyewe huwezi ukafikiria kwa sababu hisia huna, ushakatwa mshipa wa hisia wewe mshenzi. Halafu kama tukiwa tunaongea hatutaki utuingilie katika maongezi yetu, mshenzi wewe. Kwa hiyo bado hamkomi. Nashusha mkoba sasa hivi, nashusha matunguli niwafanye kitu kibaya. He, kwa hiyo unatutisha? Acha kuntisha wewe mbibi wa zamani. He, mwenzangu, acha kubishana naye huyo. Mtu mwenyewe kashabishana na vipodozi, aina ya kila kipodozi bado kikamkataa. Unabishana na mtu mwenye sura iliyokomaa kama makalio ya tumbili. Acha kubishana naye bwana. Achana naye huyo mbibi. Kazeheka huyo. Hajui alitendaro. Halafu mtu mwenyewe ana sura nyeusi kama N'Golo Kanté. Hatuwezi tukabishana na N'Golo Kanté katika hichi kiringe. Tunakujua wewe ni N'Golo Kanté. Vipodozi vyenyewe vimesarenda hapo, vimenyosha mikono kwamba hii ngozi hatuiwezi, vikaamua kuachana na wewe kabisa.
Hii ngozi ni ya tumbili. Ushai kuona vipodozi vinachubua ngozi ya tumbili wewe? Acha kubishana na N'Golo Kante. Huyo ni N'Golo Kante.
Unajua nini kitatokea? Ni wewe kugusa neno subscribe na kuwasha kengele na kubonyeza mshale wa kushare kwa ndugu na jamaa na marafiki. Asanteni sana.